Niite presenter Kala na niko na Mheshimiwa Wanjohi yako hapa.
Wach MP.
Mheshimiwa vipi?
Niko salama sana. Nashukuru.
Miaka zinaenda zikienda.
Aha.
Wewe nakuona huko mzima wa heri wa afya.
Ah, no, no, no. Wacha kuloka, wanasema wacha kutoka.
Nashukuru.
Serikali kwanza inasema aje?
Serikali kwanza saa hii hatuongei sana, lakini mingi ya ahadi ile
Ah,
Adwa wacho
ilitoa national government, tuseme kama
aha, aha,
wach MP
90% haija fulfill.
aha,
So iko na 2 years na hapa mbele
to wach e nyim liech.
aha,
isipo fulfill pia iko shida kabisa.
aha. Nimekuwa na vijana Huruma wanasema mheshimiwa aleti uniform, mheshimiwa kampuni iliyokuwa inaunda uniform ilifanya nini?
Achiel ne teko. Kendo kineno ka ji ochokore mang'ich machalo kama,
Kitu yenye tunafanyika na hii mwaka
wawacho ni wach
Ah,
hatujakuwa na ile Wanjohi edition is happening.
kata Luo MP no en.
Tulikuwa tunapeana uniform na zawadi zingine.
Pok aneno
aha,
Kwa sababu ya shilingi kidogo imepungua hii, unajua pia mimi mweshi, lakini pia kuna vile serikali ni ya Kasongo.
aora maringo kochomo malo ewi got. Aseneno aora maringo kadhi e nam.
ah,
Omiyo iluongo ni nam min
Sasa lakini next year maybe
ah,
aore.
ama December
ah,
Gimomiyo nam min aore en nong'e pi omiyo joma
tuko sure kwamba tutaletea vijana vitu wenye wanahitaji. Tutakuwa na tournament ingine na
aha,
wuok ewi got thuolo mar
itakuwa kubwa kushinda hii.
aha,
ringruok mabiro.
Na round hii tutaifanya itakuwa Turbo yote, haitakuwa
aha,
Mano e teko daktari.
Uasin Gishu peke yake.
aha,
Sababu ni kwamba tunataka kuonesha kwamba hiyo kiti hata ya MP
Awacho noganda Luo ni kuriwo
ah,
tunaweza ileta home.
ru
aha,
So ndio maana tutafanya ikiwe kubwa
to wachopo kucha
aha,
na itashika the whole of constituency
aina odungi randa.
aha, aha.
yote ya Turbo. Yeah.
Awinjo ka jomoko wuoro ni ng'ato ke ng'ato ke ker wan ga achiel e piny Kenya ka to gi piny mangima.
So mheshimiwa, ukiangalia kumekuwa na mambo mengi inatendeka pale Huruma. Unajua eneo lako Huruma ndio bunge la mwananchi liko, na wanasiasa pale wanatoa maoni, wanasema mheshimiwa haonekani kwa ground.
Praise the Lord. Odungi wuon Randa kende ke joma dong' duto iluongo ni nying machielo kata ka gin Ongare kata ka gin Osumba Luoro ka nying Odunga.
Mheshimiwa siku hizi amefocus na vijana sana. We ukiangalia venye umefocus na vijana sana, unaona mwelekeo wako uko wapi? Because watu wakuelewi.
One, watu wanaweza kosa kuniona sababu kazi yenye nilipewa saa ingine inafanyika katika bunge.
Omiyo awacho ni jaduong' tich misetiyoni omiyo wadwa dhiali kawuono biro ne yudo tek.
Ile kitu inaitwa oversight. Oversight huwezi fanya ukiwa kwa ground.
Aha,
Wadwa rwako ni lawi adier.
Unaifanya ukiwa bunge kuhakikisha kwamba one, tuna keep
aha,
Ibiro bayo godo
governor in check
aha,
e kor duong' ka.
apate kufanya kazi.
Wadwa rwako
aha,
Akileta ile ubaguzi, ile ukabila, mimi ndio nakuwa wa kwanza kukemea.
ni gimiluongo ni
aha,
Sababu ile tuko kwa bunge pia tunapitisha budget na vitu
aha, aha,
ogudu kata CD ogudu mar kima.
kama hiyo. Vitu kama hiyo huwezi kufanya ukiwa kwa ground, lakini regardless of it,
aha,
siku mbili in a week nakuanga na raia
Kaeto wabiro keti e kom
aha,
na social event kama hizi siwezi kosa.
to wawacho wechewa.
aha,
Kama hii nimeplay a part ya The Luo Fest
Bang' kasieko
aha,
yenye
to wang' namiyi ker
aha.
inaendelea, na hata nilitoa kitita changu cha pesa ili hii leo ifanikiwe, na nimekuja hapa personal.
mondo ogwedhi gi weche gimoro amora.
Mheshimiwa, tukiongelea Luo Festival, wewe unajulikana wewe ni Mkikuyu.
Kaka
Umuhimu wa kukuja Luo Festival, wewe kama kiongozi ni nini na kufanya unakuja Luo Festival?
Unajua kwanza mimi napenda Luo kwa sababu wanakuanga watu roho juu.
Aha, aha,
Kama mimi wenye wakisema wanaenda mbele, wanaenda mbele, hawarudi nyuma.
aha,
Hao ndio wanaume wenye tunataka kukuwa na hii Kenya hii.
aha,
Namba 2, mimi nilichaguliwa na ile tikiti ya Azimio na Wajaluo kwa nini kubwa walinipea kura kwa ukubwa sana.
aha, aha, aha. Maana
Walinipea kura mingi sana.
Ah, ah,
Sasa leo hii wakikua lazima mimi pia niwapate.
ah,
Na in fact tulikuwa tunangoja baba akuje, lakini tunasikia ako nje ya nchi.
aha,
So anyway, tutakuwa na yeye sometime soon.
ah, aha,
Na imeshika.
aha, aha.
Nashukuru. Yeah.
Asante sana kutoka Presenter Kala, nimekuwa na Mheshimiwa Wanjohi. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza mheshimiwa, tunamtafuta. Kwanza kuna bunge fulani iko pale kwa ngano pale, wanasema hapo wakina Razi, nafikiria mmeona hii video, mheshimiwa niko na yeye hapa. Ikiwa na swali unaweza rusha hapa kwa comment section, alafu mimi nitamtafuta hapo. Mheshimiwa, asante. Jio, of course, kama kawa kama dawa, niite presenter, bado nawakilisha. Niko na msanii hapa. Mambo vipi?
Poa sana mwanangu.
Hali imekuwa aje?
Hali ni sawa.
Nishikie mic fiti, songesha.
Nashukuru sana. Yeah.
Kwa wale watu wa the first time kukucheki, hebu waambie unapiganga shughuli gani, mziki gani unafanya?
Okay, mimi nafanya gospel na shughuli za gospel hapa na pale.
Aha, aha.
Majina najulikana kama Silas Panyako.
Silas Panyako.
Yes.
Aha.
Yeah.
Aha. Unapiga mziki kama gani?
Muziki nimepiga Nionyeshe, nimeshirikiana na Jozi, nimefanya Tupendane na nimefanya Waweza pia.
Aha, aha.
Yeah.
Ngoma zako zinapatikana wapi?
YouTube, kila mahali, TikTok wapi utanipata _SilasPanyako.
Aha.
Kila mahali utanipata Silas Panyako.
Of course, na ukiangalia wasanii wa gospel sana, wasanii wengine wanasema wanasema wasanii wa gospel wanapotea sana. Wewe kauli kama hiyo unachukulia vipi?
Okay, msanii wa gospel kupotea, I think kupenda kwake apotee, lakini si ati wanapotea.
Ah, aha, aha,
Wengi wanasema ni watu wa kuhama, lakini inategemea na hali na ile background yenye yako.
aha,
Hiyo ndio inaweza fanya msanii apotee.
aha,
I mean, inaweza fanya msanii aingie nyasi, lakini.
Ule mwenye ametoka na akaenda kwa njia yake mzuri hajapotea.
Aha.
Lakini siwezi sema wasanii wanapotea.
Aha.
Wana maintain ile support ndio inafanya wanakaa kupotea kidogo.
Aha. Aha.
Yeah.
So kwa ule mwenye anaanza mziki leo, unaweza mwambia challenge inakuanga aje kwa mziki?
Okay, kama ni gospel kwanza challenge itaanzia kwa kanisa yake mwenyewe.
Aha. Aha.
Inaanza na pastor, inaanza na viongozi.
Aha.
So akianza gospel akuwe tayari kukumbana na hiyo challenge.
Aha.
Akuwe tayari kabisa. Vita zitatokea, mambo mengi yatatokea.
Mhm.
Sasa akuwe tayari.
So unasema watu wanamdisappoint sana ni watu wachache.
Watu wa church sana sana ndio watamdisappoint.
Aha.
Hata ule mwenye hakuwa ana expect amdisappoint atamdisappoint.
Aha.
So ikifika pale akuwe ako tayari kuface hiyo challenge yote.
Aha.
Yeah.
Okay bro, unamaanisha leo unaweza toka church, songesha mic hapa vizuri. Unaweza kuwa church alafu unatarajia maybe utapiga show, alafu unasikia wale watu marafiki zako wanakupiga vita, wanasema huyu hafai.
Hafai. Ama ile kitu ulikuwa una expect na church unapata sio hivyo.
Ah. Ah.
Wewe umejikaza, hata hujaitisha support yao, lakini unapata wanaanza kukupiga vita, ile vita ya chini chini.
Mm. Mhm.
So vitu kama hizo lazima zitatokea.
So ukipatana na kitu kama hiyo, wewe kama msanii unaifanyaje?
Ukiwa kama msanii unajitia moyo.
Aha.
Kitu ya kwanza unajitia moyo, na kwanza usanii inatakana kama uko kwa church, ukuwe ile church yenye inakukubali, yenye itafanya utoke, yenye itafanya uinuke.
Aha. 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 Aha.
So naweza advice msanii mwenye ako huko nje bado ako chini, kando na kujikaza, ukiona kuna mahali wanakufinya, wewe mwenyewe fikiria cha kufanya.
Aha. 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 So either move ama bado akae hapo.
Hiyo ndio mambo mawili ndio nimesema afikirie cha kufanya.
Ah. Ah.
Yeye kiyeye, kwa sababu kuna mahali utaenda watakalia hiyo talent yako.
Mm. Aha.
Licha ya kwamba unatumia Mungu, watakalia hiyo talent yako na wewe unataka kuonekana.
Mm. Mm.
Huwezi toa wimbo alafu ukae pale wimbo yako isijulikane.
Mhm.
Lazima ukitoa wimbo wa kusupport, nani akusupport.
Mm.
So ni hivyo.
Mhm.
Yeah.
Of course leo ni siku ya Sunday, leo kuna nini ama leo kuna nini yenye mmeandaa?
Leo tumeandaa vitu nyingi, nimeandaa kitu kama nionyeshe.
Mhm. Of course.
Nionyeshe njia zako nami nitafuata, unilinde wewe ndio mlinzi wangu.
Aha. Aha.
Nimeandaa vitu mingi.
Aha.
Yeah.
Hiyo ni ngoma mpya una drop ama ni?
Hiyo ishatoka kwa YouTube.
Aha. Aha.
Yeah.
Aha.
Ngoma mpya bado inakuja.
Nimeona unaweza tutajia wasanii, nimeona uko na wasanii wawili watatu hivi wenye umekuwa nao.
Wenye okay, Chozi la Huruma tumekuwa naye na Gabriel Angel tumekuwa naye.
Aha. Aha. Aha.
Sana sana Chozi la Huruma ndio natembea naye kwa sababu huyo ndio mtu wangu wa karibu.
Aha. Aha.
Yeah.
Bro, na hii pamba yote umepiga hii ni ya sababu ya Sunday peke yake ama?
Baba tunapiga, lakini sasa Sunday tunapiga hivyo kwa sababu hiyo yani sana sana Sunday hiyo pamba ndio tunachapilia hivyo.
Mm. Mm. Mm.
At least ukiapia appearance pia ina matter.
Mm. Aha.
Ukiwa mtu kama msanii inakana unapiga look hii appearance look, yani ukiwa kwa watu at least mtu anavutiwa na wewe.
Aha. Aha. Msanii ni look. Ah. Ah. Aha.
You know, hata nguo inaweza fanya mtu akuchukie. Kuna nguo unaweza vaa hata ukienda kuperform mtu hiyo kitu unatoa isiingie mtu.
Aha. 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 Msanii ni kujipiga look, upige pamba safi, pamba imeweza.
Yani ujitolee.
Eh.
Na usanii ni kujitolea, usijifinye.
Ah. Ah.
Jaribu kuonekana tofauti kidogo.
Ah.
Yeah, look inakubalika.
Look inakubalika. Msanii amepiga pamba, pamba nimecheki umepiga.
Na hata ikifika lazima.
Eh.
Baba lazima tupige mtu wangu.
Eh. Pamba ni kama pesa ngapi? Look yenye umepiga ni kama pesa.
Luku tu sasa ukiangalia mimi hivi usikuwe na chini ya kapa 8.
Mm. Mm.
Sasa nitakana ujipange.
Eh. So ule msee anakualika pale anafaa ajue ni kurudisha.
Vitu kama hizo.
Eh.
Yaani mtu akikuita unatakana ajue pia we nawe ndio umfikie kuna kitu umefanya.
Ah. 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 Ah.
Yeah. So usanii ni kujituma.
Ah. Ah.
Na ningependa tena kwa advice wale wenye wako huko wanaona msanii ako na pesa ama nini.
Ah.
Hapana, wewe ndio utafanya msanii akuwe na pesa.
Ah. Ah. So unamaanisha pesa ya msanii ni wale mafanzi wake?
Msanii hawezi kuwa na wewe ndio utafanya msanii akuwe na pesa.
Ah.
Hii luku hii ndio apige hivi, ameingia mfuko, ameingia mfuko sana.
Ah. Ah. Ah.
So msiache wasanii tena wahangaike sana.
Ah. Umesema ngoma iko inapatikana wapi?
YouTube.
Ah.
YouTube utanipata pale kwa Silas Panyako.
Anakupata kama nani?
Silas Panyako.
Silas Panyako.
Yeah.
Ah.
Pale tupendane, hayo ndiyo maandiko.
Aha.
Hapo nimefanya ingine inaitwa muweza yote, hakuna mwingine kama wewe.
Aha. Aha.
Yeah, na vitu bado zinakuja, bado tuko jikoni.
Ah.
Tunawaandalia vitu.
Ah.
Lazima tutawafanyia vitu mzuri mzuri, zinakuja tu.
Ah.
Support yenu ndio tunahitaji.
Okay, of course.
Yeah.
Kutoka kwangu presenter Kala, see me next time. Tumekuwa na Silas msanii Silas Panyako.
Pale make sure umefanya pale ile kitu pale YouTube, umechangamka sana na akidrop ngoma mpya utaiona.
Yes. Yeah.
Same place same time, niite presenter Kala. Niite presenter Kala na niko hapa na msanii, niko na msanii hapa Chozi na tunataka tupige na yeye story of course. Mambo vipi?
Ya poa sana baba.
Leo look umepiga unaenda wapi?
Ah, baba niko mtaani tu huku Soi.
Aha.
Kuna kazi fulani nataka tufanye huko siku ya leo.
Aha.
Na nafikiri tutaendelea kujua zaidi tukishafika tuanze kazi.
Aha.
Yeah.
Ukiangalia leo ni Sunday, wasanii wengi wanapiga gospel music, wasanii wengi wako na my event.
Aha. Aha.
So what's your plan today?
Leo nafikiri tutakuwa tunapromotiana.
Aha.
Tutakuwa tunakutana wengi waimbaji kadhaa wa kadhaa wa nje nje wenye hatujapatana, so itakuwa mara ya kwanza tukikutana.
Aha. Aha.
Alafu tutakuwa tunafanya mambo mengi, tutapiga interview, tutapiga mziki, yote tutafanya.
Aha.
Tutakuwa na footballs pale, tutakuwa na maybe dancing, unaona vitu kama competition kiasi kiasi, itakuwa sawa.
Aha. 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 So umeamua leo tu ni ile siku tunaenda church, church inaitwaje?
Yeah. Chachi, penye nimekuja leo kuna mwenyeji atatuambia.
Ah. Ah.
Sasa hiyo ujue saizi.
Ah.
Yeah.
Okay, tuzungumzie story ya ngoma, mziki.
Mziki si mbaya, tunang'ang'ana ng'ang'ana.
Ah.
Hivi kwanza majuzi nimeachia wimbo wa Kiganda.
Aha.
So napenda watu waanzilie kwanza kufuata hiyo kwanza, alafu ndo kabla hujaingia ground kwanza watafute kwa mtandao Chozi la Huruma Titus, wapate ngoma huko, wajioneone, alafu nitawaambia mengi baadaye.
Aha. Aha. Aha.
Ndio tumeanza eh.
Aha.
Wasikuwe na haraka.
Aha. Of course amesema aje ndio tumeanza.
Ndio tumeanza sasa.
Ngoma uliachia ngoma imekaa kama how many?
Ngoma imekaa wiki 3 hivi, ndio bado tunaisukuma sukuma sasa.
Aha. Aha. Ngoma ni ya Kiganda ama ni ya Ah, twende kazi.
So ni ya Kiganda baba. Tondeka Katonda wange sisobola kukikolanga toliwo.
Yo. Aha.
Mchifanani chogwe watonda awatali kwe sisobola kwemba mchamzonyiwa awatali kwe sisobola. So nitaendelea pale wakati wakienda YouTube waione kwanza, alafu tutaendelea, itakuwa poa.
Aha. Of course kutoka kwangu presenter Kala tuko na Chozi hapo of course kama kawa kama dawa niite presenter. Of course kama kawa kama dawa niite presenter Kala na niko na msanii hapa. Mambo vipi?
Poa sana kaka.
Aha, uko fresh?
Niko poa kabisa.
Nakuona.
Asante
Mungu anasaidia kwa kila jambo.
kabisa kakangu.
Of course msanii, kuna mambo nimekutafuta kwa ajili ya tuzungumze.
Ehe.
Hebu tuambie kwanza, salimia watu alafu tuambie safari.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Of course.
Nawapenda sana wenye wananipenda nyimbo zangu na wenye wananipenda ninawapenda nyinyi wote kabisa. Naitwa Evangelist Dennis Alala. Yes.
Evangelist Dennis Alala.
Yes.
Kando na kukua evangelist, wewe ni msanii, hebu tuambie about music.
About music. Tukiongelea music unamaanisha unajua kuna music yenye iko upande wa Mungu, tunamsifu Mungu, na kuna music ambayo iko upande wa dunia kusifu wanadamu maybe.
Sasa tunaongelea kimziki yako sasa.
Kimuziki yangu tunaongelea upande wa Mungu, tunamaanisha kama unaimba muziki kwa upande wa Mungu inamaanisha umeitwa. Hakikisha umeitwa, na ukiitwa kufanya kazi ya Mungu unaifanya kwa utaratibu na kwa uaminifu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Yeah.
So tumeangalia mimi nimepiga tu ma research 1 2 hapo kwa accounts zako nikaona music unafanya vizuri sana.
Yeah.
Secret ni nini?
Secret kwanza, kitu ya kwanza ni kuitwa. Kama umeitwa kufanya kazi ya Mungu, hakikisha umeitwa, usijipeleke, pelekwa na Mungu. Na ukishapelekwa na Mungu, ujumbe wenyewe unatoka na utabariki watu. Na kama mimi nafanya kazi ya Mungu, sitaki kuwabamba, nataka kuwabariki. Kuna tofauti ya kuwabamba watu na kuwabariki watu. Miziki zangu sana ni za kuwabariki watu, maana nimeitwa kuwabariki, sio kuwabamba. Secret ni kukua ndani ya Mungu, zama ndani ya maombi, kuavoid dhambi na kuhakikisha umeitwa. Yeah.
Kwa ule mtazamaji anakucheki hapa kwenye Prince Akala TV, anakucheki the first time, hebu tuangushie ngoma yako tu moja, hata kama ni dakika moja tu.
Bado mimi ni wako, nitumie, nimemezwa na samaki, nimetupwa Nineve, nipatie kazi.
Ehe.
Bado mimi ni wako, nitumie.
Yeah, of course, hiyo ndo ngoma yako. Hiyo ni ngoma mpya ama ni
Aha, hiyo ngoma sio mpya,
Aha.
ila ninaipenda sana mimi. Nikiimba nasikiaga kwamba hiyo ngoma imenitoa mbali, maana niliandika hiyo ngoma kabla niokoke, na nikakuwa naambia Mungu anitumie.
Mhm. Mhm.
Niliokoka nikiwa prison, baada ya kuhubiriwa nikaokoka nikiwa kule, na nikaiandika ngoma nikiwa kule Kakamega kule.
Mhm. Mhm. Ulikuwa prison?
Yeah.
Kwani ulikuwa umefanya nini, evangelist?
Makosa ni mingi ambapo hatuwezi sema saa hii.
Ah. Ah.
Yeah, lakini kabla nakwambia huduma lazima uhakikishe umeitwa.
Eh. Mhm.
Maana niliitwa nikatoka kule nikuje kufanyia Mungu kazi.
Mhm. Aya, kuna wasanii ukiangalia gospel industry kuna wasanii wanasema ati mziki hailipi. Wewe kama msanii unaweza waambia vipi?
Wale wenye wanang'ang'ana usanii ulipwi.
Mm.
Okay, tunafanya usanii ndio yafaa uwe na pesa ndio, lakini ukiingia kwa usanii ati unaingia uende ulipwe, utaumia.
Ah. Mhm.
Na ukiingia kwa usanii kwamba naenda kufanya kazi ya Mungu ni wabariki nisiwabambe, Mungu mwenyewe atajileta.
Mm. Mhm.
Ataleta na utabarikiwa na utafurahia sana kazi ya Mungu.
Mhm.
Utafurahia usanii.
Mhm. Ukicheki evangelist, wewe ni bado kijana sana. Ukikuja ukipiga show mahali wasichana wanakuanga pale, wanasema evangelist tupee namba. Reaction yako na wasichana inakuanga aje?
Aha, mimi nimekuambia nimeitwa, sijajiita.
Mhm. Mhm.
Kama sijajiita, kama ukweli, kama nimeitwa, wasichana kweli ni mafanzi wangu, sijakataa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Namba ndio mtapata, sijakataa, maana naongeza kuwa fan, naongeza mafanzi kwenye niko nao.
Mhm. Most popularity wasanii wanaingia kwa gospel leo, alafu ikikaa muda sana kama Bahati venye ametoka kwa gospel industry. Wewe kama evangelist, kama msanii, ni ushauri gani unaweza toa kwa wasanii kama Bahati?
Kumbuka nimekuambia kuna kuitwa na kuna kujiita.
Mhm.
Unajua mtu anaweza kuwa ako na sauti mzuri ya kuimba, ako na content ndio, lakini hajaitwa, mwenyewe anajipeleka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukijipeleka mwenyewe utachange tu mwenyewe, maana umejipeleka je, unataka pesa, unataka jina, unataka fame.
Mhm.
Mambo yakikuendea utabadilika.
Mhm.
Ya, lakini kama umeitwa utasimama na injili ya Mungu mpaka mwisho. Unajua muziki sio muziki, ni injili.
Mhm.
Kama umeitwa na Mungu unaenda kumfanyia kazi, utafanya kazi yake mpaka mwisho.
Mhm.
Yeah.
Evangelist, uko na familia?
Aha. Niko na familia.
Mhm. Bibi na watoto kama wangapi?
Niko na watoto wengi.
What do you mean ukisema uko na watoto wengi? Wewe ni msanii, wewe ni evangelist. Unajua unapoenda show huku unakuwa, unajua msanii ni kioo cha jamii. Unakuwa na marafiki wengi sana. Au marafiki maybe kuna mmoja ushaona huyu maybe huyu kabla si kama nimeoa ama kabla sijaoa ningemuoa.
Sasa hiyo ni tamaa ya mwili ambao ukiwa ndani ya roho unaweza ukaicontrol.
Mm. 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 Mm.
Kwamba huwezi sema ningekuwa sijaoa ningeoa huyu ama ningeenda nimtafute.
Mm. Mm.
Of course unaweza, hiyo ni matamanio ya kimwili, lakini ukiwa ndani ya roho unaweza ukacontrol.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Unaweza ukacontrol. Hujatuambia kanisa unashiriki kanisa gani?
Kanisa langu linaitwa Abundant Grace Ministry, liko Eldoret na hapo ndo nashiriki.
Mhm. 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 Na mchungaji anajiita nani?
Mchungaji wangu anaitwa Pastor Chance Birebo.
Aha.
Yeah.
Umesema anatokea Congo.
Anatokea Congo. Yeah.
Congo. Msanii nimefurahi sana, nimesikia unasema kesho uko na safari ya kuelekea pale Nakuru. Sana sana hebu tuelezee safari ya Nakuru, unaenda kufanya nini, kimziki ama kievangelist?
Haha, kuna huduma kubwa sana pale Nakuru, church inaitwa Metro Love Church.
Mm. Mm.
Nitakuwa hapo kuanzia kesho na itakuwa ya baraka sana.
Mm. Mm.
Yeah.
So unaambiaje watu wa Nakuru wenye wanakutazama?
Watu wa Nakuru najua mnanipenda sana sana sana.
Mm. Mm.
Mningoje Nakuru, nikikuja Nakuru tutapiga muziki, tutahubiri, tutacheza.
Mm.
Yeah.
Hebu tuachie ngoma ya mwisho tukiagana.
Nibadilishe na mimi yo, nibadilishe nami nikujue, Nibadilishe na mimi yo, nibadilishe nami nikujue. Haleluya.
Hiyo ni ngoma inapatikana wapi? Hebu ambia wasee ngoma yako.
Hiyo ngoma inapatikana YouTube at Evangelist Dennis Alala.
Mhm. Mhm.
Yeah. Jaribu usubscribe. Unajua sasa hatuuzi CD, una support tu, una watch, una subscribe na una share, na itakuwa ya baraka sana.
Mhm. Mhm. Of course kutoka kwangu presenter Kala, na kama kuna show mahali unaandaa na umeona Evangelist msanii ako hapa, cheki kwa akaunti yake hapo juu, alafu details ziko hapo juu, unaweza mpigia of course, alafu unaweza mpea show. Ndio hivyo, ndio kusapotiana. Kutoka kwangu presenter, see me next time, same time, same place. Je, of course kama kawa kama dawa niite presenter Kala na niko na kiongozi hapa. Vipi mambo?
Poa sana.
Imekuwaje leo tumepatana?
Mi niko swafi, hata sijui imekuwa aje, tumekutana kwa kona.
Aha. Long time bana.
Eh,
Otherwise tuko on air live. Nimeona wewe ni kiongozi pale Eldoret Poly.
yes.
Wasio wanakutazama sasa unaweza waambia nini?
Kwanza unajua tangu nichukue ofisi sijakutana na wao sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza kabisa nawashukuru kwa zile kura ambazo comrades wote walinipigia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua the Eldoret National Polytechnic is two institutions.
Mhm. Mhm.
Kuna town campus na kuna main campus.
Mhm. Bro, kuna kitu umesahau. Comrade Power.
Oh, ay, hiyo sasa inamalizwangwa.
Power. Comrade Ria.
Hiyo ni climax.
Oh, okay.
Ama hata tunaonyesha comrade ria, comrade zzz.
Ria.
Yes.
MC Blaze pia ako hapa anacheka tu lakini ni sawa. So bro, ulipigiwa kura mingi na ukachukua ile kiketi pale Eldoret Poly. Experience ya kushindania wewe kama kijana, kushindania zile kura pale na ukaweza kuibuka mshindi, unaona ilikuwa imekuwa aje?
Kwanza haijakuwa rahisi. Yaani unajua hiyo wimbo siasa kumbe si mchezo bana.
Fika hapo. Si mchezo, ni noma.
Haikuwa rahisi na unajua politics ya campus it involve money, it involve resources.
Ah, ah, uh-huh, uh-huh.
Yaani zinahusu vitu mingi sana.
Mingi uh-huh,
Haikuwa rahisi lakini ni maneuver through, so nashukuru God sana.
uh-huh, uh-huh. Juu nimekuwa nimepitia ukurasa yako, nimeona comrade wengi sana wanakupongeza sana kwa kuchukua hii kiketi, na kutoka kwetu presenter Kala TV ya Kala tunakupongeza sana. So tuambie venye umechukua hii kiketi, changes gani unataka kuletea wale vijana pale Eldoret Poly?
Actually comrades wako na matumaini na mimi sana, especially kwa hii idara ya michezo, tamasha na tamaduni, kwamba niko na uzoefu, I have the experience.
Mhm, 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 mhm,
Na si hata the Eldoret National Polytechnic peke yake, hata vijana ambao wako katika Uasin Gishu County.
mhm, mhm,
Mimi mwenyewe kwa ile experience niko naye ya usanii nitawasaidia sana.
mhm, mhm.
Ndio maana unaona walichangamkia, Bartinga ndani, Bartinga ndani.
Ndani na wenyewe umeingia ndani. So kutoka hapo plan zako ni kama gani unaeka vijana kwa kuna michezo inakuja ama kuna nini inakuja up next?
Yes, nataka ni organize, nimekuwa nikiorganize show every month. So sasa inaanza kuingisha pia mambo na sport sasa.
Mhm,
Na ni organize na kutanisha na hizi mashow, vijana wafurahie bana.
mhm, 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 mhm.
This time for you. Ni nafasi ndio hii. Time has come. With Bartinga, time imefika.
Time has come. Mhm. Kijana mdogo, kiongozi.
Kabisa.
Wazee wanasema uongozi wa vijana unakuja kesho, lakini wewe umeamua uongozi ukuje tu leo.
Hata si leo, ilianza jana.
Sasa ilianza jana.
Juu tukisema mambo ati hiyo kesho kesho, hiyo ni story ya ajabu.
Mhm.
Yes.
So bro, kwa ule mtu ako pale huko mtaani huko anashindwa, yeye anataka kujoin poli hapo na anaona president anazungumza, Akikutafuta anaweza kupata aje kwanza?
Yes. Mimi kwanza napatikana online, social media platforms yote mimi najiitwa Bartinga, Facebook Bartinga, TikTok Bartinga, Instagram Bartinga.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Hapo wanaweza pata mpaka contacts yangu na details. Labda wewe ni msanii, naweza kusaidia.
Mhm.
Pia kama uko mashinani, unataka kujua anything about labda kujoin campus, naweza kukuguide.
Mhm.
Labda unataka kusomea certificate ama diploma, mimi naweza kusaidia nikupatie connection venye unaweza fanya 1 2, pia hata wewe ufikishe ile mahali watu wamefika.
Mhm. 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 Mhm.
Yes.
Na mimi nikipiga nawe story nimeona licha ya kukuwa president kiongozi, haujakuwa na ile madoida sana, watu wanasema ati akishakuwa kiongozi, ukimuita mahali haezi itika.
Mara zile laini Fungwa, wananunua line nyingine.
Mara ana change. Yeah, una change.
Actually, mimi I'm a passionate leader. Mimi ni kiongozi natural. Wanasema it is a calling, leadership comes from God. Inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi niko na hiyo uongozi. Sitaki ati nianze kutenga watu ati juu ya hii position kidogo hii. Because I know bado nitawahitaji in future. Yes.
Juzi ndugu yetu Morara Kebaso alisema uongozi ni wa vijana.
Yes.
Hebu mwambie wewe kama kijana, hii kiketi umeshachukua.
Yes.
Mnastahili kushikana mfanye nini sasa?
Mimi naambia tu vijana tupunguze pia kitu moja. History ya mtandao. Tusikae tusikuwe sisi tuko wanoma mtandao, lakini kwa ground vitu ni different.
Hatuko.
Unapata vijana wanaongoza social media, social media wanaongoza, lakini kwa ground hatuko.
Hatuko.
So tupunguze hapo. Tukuje ground.
Tunaingia 2027 tukiingia uchaguzi, unashauri aje vijana upande wa ID sasa?
Vijana, kata kura. Chukua kura. Na hata apart from ushachukua kura, make sure utaenda kupiga kura. Vijana sasa shida wengine wanachukua kura, unapata mtu anaweza chukua kura hapa LD. Lakini siku ya kupiga kura yuko LD, jamaa ako Nakuru ama ati sijui ako Chwele na ulichukulia kura LD. Wewe unasaidia kweli? That's a wasted vote.
Hautusaidii.
So vijana, chukua kura na ukae hiyo place yenye umechukulia kura mpaka siku ya kupiga. Yes.
Hebu tukumbushe jina, of course.
Yes, kwa wale labda umeingia, nikiendelea naitwa Bartinga, Honorable Cleophas Bartinga. But sana sana social media tu ni Bartinga. Comrades, comrades
Za. Of course, kutoka kwangu presenter Kala, tumekuwa na rais wa Eldoret Polytechnic, Comrade Power.
Power.